Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
Habari njema
Habari njema raha yangu, Yesu ndiye Mwokozi wangu.
yangu, sina kinyume
Nashukuru
mchana kutwa
mchana kutwa huja kwangu, usiku kucha kuna nuru, Mwokozi wangu
usiku wangu ni mimi. Oh, habari njema,
Habari njema raha yangu,
Yesu ndiye.
Yesu ndiye Mwokozi wangu. Habari njema raha yangu, Yesu ndiye
Yesu ndiye Mwokozi wangu. Ni kweli Baba yetu na Mungu wetu, tena ni Baba kipenzi, Baba mpendwa katika maisha yetu. Wewe ndio furaha yetu katika maisha yetu. Hujawahi kutuacha tuwapo na shida, tuwapo na taabu, tupitapo katika dhiki, bado Baba umetulinda, umetuvusha. Ndio maana tunasema wewe ni Baba, ni furaha ya maisha yetu. Ninakushukuru, ninakutukuza, ninakuinua na kulihimidi jina lako takatifu. Asante kwa wema wako na fadhili zako zilivyo nyingi mno katika maisha yetu, e Bwana. Asante kwa kutulinda na mabaya yote. Umetupa neema na rehema ya kuweza kufika tena katika hema lako. Sifa na utukufu na heshima, adhama, ibada, matukuzo yote narudisha katika kiti chako cha enzi, kwa maana peke yako unastahili Bwana. Ndio maana tumesema wewe ni furaha katika maisha yetu. Pokea sifa za mioyo yetu mchana huu, e Bwana Baba wa mbingu na nchi, katika jina la Yesu Kristo. Naomba sasa Mungu, tunatamani kukaa mezani pako tule pamoja na wewe. Naomba useme na maisha yetu, tukapate kuisikia sauti yako e Bwana. Fungua masikio yetu ya ndani yasikie sauti yako Kristo Yesu. Ufahamu wetu ukapate kulielewa neno lako Bwana. Maana mtunga Zaburi akasema ya kwamba neno la Bwana na likae kwa wingi ndani ya mioyo yetu. Natamani mchana huu wa leo neno liingie ndani yetu e Bwana, likatufundishe, likatuhuishe, likatuonye na hata kutuelekeza yapasayo kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajidhili kwako. Naomba mimi nipungue, wewe uongezeke e Bwana, ukanitumie kama upendavyo wewe katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sina cha kuwaambia watoto wako hawa wamewahi hemani, wanasema ya kwamba wewe ni furaha katika maisha yao, wanatamani wakusikie baba yao kusema nasi katika jina la Yesu. Nami kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo naenda kinyume na kila roho ya mpinga Kristo, tunaikamata na kuitupia nje kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna uchawi juu ya Israeli, hakuna uganga juu ya Yakobo. Habari za Israeli na Yakobo zitasemwa. Tunakwenda kujificha damuni mwako Yesu. Wakati huu tunakaa pamoja na wewe katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Tukae wana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wamemuona Bwana? Wangapi wamemuona Bwana? Haleluya.
Yesu Kristo anatupenda. Yesu yuko pamoja nasi. Yesu yuko mahali hapa. Mbona wengine hamna uhakika kwamba Yesu yupo? Yesu yupo. Na amesema njoni kwangu ninyi nyote mnaosumbuka na wenye kulemewa na mizigo, naye ataenda kuwapumzisha siku ya leo. Haleluya! Ndio maana nasema yuko mahali hapa. Umletee mizigo ulio nayo. Haleluya. Basi namshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako. Mungu amekutetea wiki nzima. Umeweza kuwepo tena hemani mwa Bwana. Amekulinda salama, amekulinda kutoka nyumbani, amekufikisha mahali hapa. Basi ninalibariki jina la Bwana kwa ajili ya maisha yenu. Haleluya. Basi kwa kifupi tuende tukaangalie neno la Mungu ambalo Roho Mtakatifu ameachilia kwetu siku ya leo. Kichwa cha habari kinasema tunalindwa na nguvu za Mungu. Unalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Bila nguvu za Mungu tusingekuwepo mahali hapa. Yesu Kristo mwana wa Mungu akajitoa uhai wake kwa ajili yetu. Ni ili anilinde mimi na wewe. Kwa wale waliomkubali na kumwamini Yesu Kristo, anaendelea kukulinda na kukutetea. Haleluya. Basi naomba tufungue katika kitabu cha Yohana Mtakatifu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu mlango ule wa 10 mstari wa 10. Yohana Mtakatifu mlango wa 10 mstari wa 10, nasoma kwa msaada wa Yesu mpaka wa 16. Haleluya. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. 11. Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Mtu wa mshahara wala si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja, akawaacha kondoo na kukimbia. Na mbwa mwitu huwakamata na kuwatawanya. Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. 14. Mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu na wajua, nao walio wangu na wanijua mimi, kama vile Baba anijuavyo, nami nimjuavyo Baba, nami nautoa uhai wangu kwa ajili ya kondoo. Na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili, na hao nao imenipasa kuwaleta, na sauti yangu wataisikia. Kisha kutakuwa kundi moja na mchungaji mmoja. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Haleluya. Yesu Kristo alitoa mfano huu ukianzia kule juu, akielezea mambo ya mchungaji, mchungaji wa kondoo. Kwa mfano, tuna wafugaji, tunawaona wanaolinda makundi yao, wanatoka nyumbani wanapeleka malishoni, lakini wale wachungaji wanahakikisha wamewapeleka, wamekula, wamekunywa maji na kuwarudisha nyumbani. Yesu akatoa mfano huo, akasema lakini wako wachungaji wengine ambao ni wa mishahara kama alivyosema huku chini. Yesu anaongelea mchungaji yule ambaye analinda kondoo zake, anahakikisha mpaka wanaisikia sauti yake. Mfugaji anaweza kaongea kondoo akajua ni mfugaji wetu, ni mchungaji wetu ameongea.
Hata mimi na mfano mmoja, zamani mama mkwe wangu alikuwa yani ng'ombe na mbuzi alikuwa anawapenda kweli. Kwa hiyo akitokea mahali popote utasikia wanaanza kupiga kelele, wamesikia sauti, wanajua huyu ndiye anayetutunza. Sisi tutashinda nyumbani utasikia wakilia, lakini mama akitokea mahali popote anaimba, anaongea, utasikia wote wanapiga kelele. Nini? Wanajua anayewachunga, anayewalisha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mstari wa 10 anasema mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Amina. Alikuja amnyang'anye shetani watu walioibiwa. Adui aliiba kondoo, akawaficha kondoo na wanateseka. Yesu akasema mimi siwezi kukaa nitulie, ninawapenda kondoo zangu. Kwa hiyo akautoa uhai wake akaja ili kumnyang'anya shetani. Haleluya. Haleluya. Aje awakusanye kondoo zake, awalinde na kuwatunza, kisha wawe na uzima. Amina. Akasema hakuna simba atakayewararua wakiwa mikononi mwangu. Mimi nimewakuja niwakusanye, niwalinde, niwatunze, wawe na uzima tele. Haleluya. Kwa hiyo mchungaji mwema ni yule anayehakikisha kwamba kundi lake liko salama. Yesu anahakikisha kwamba kundi lake liko salama. Ndio maana Daudi kwenye Zaburi ya 23 mstari wa kwanza ukiendelea mpaka wa 3 na kuendelea, anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Katika malisho ya majani mabichi hunilaza. Daudi kwa nini anasema hivyo? Ye alikuwa ni mchungaji wa kondoo. Alipambana kule porini Daudi, akahakikisha hakuna simba anayekamata kondoo hata mmoja. Alipokuja kutafakari huyu Yesu, akaelezea akasema, mimi nami niko mkononi mwa Bwana ambaye ni mchungaji mwema, sitapungukiwa na kitu, kwa sababu ananilinda, ananipigania vita, ananipa uzima, nikiumwa ananiponya, nikipigwa ananisaidia. Haleluya. Utakuta jinsi anavyosema kwenye hii Zaburi, Bwana ni mchungaji mwema. Mchungaji mwema haachi kundi lake likatawanyika. Ndio maana Daudi akaringa na hiyo Zaburi, akasema hata maadui watokee kushoto kulia, ninaye mchungaji mwema ambaye ananilinda, ambaye ananitetea, ambaye ananipigania vita. Haleluya. Anamzungumzia Yesu. Hakuna zaidi ya yeye. Yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili yangu. Haleluya. Na alitoa uhai wake kwa ajili ya usalama wa Daudi. Na sisi leo anasema ya kwamba hata kama adui ameiba, kwa sababu kazi yake ni kuharibu, yeye atasimama kama mchungaji atakayehakikisha kwamba maisha yako yako salama. Haleluya. Anataka hakikishe maisha yako yako salama na uhai wako uko salama. Haleluya. Haleluya. Tena akasema kando ya maji matulivu. Kwa hiyo anataka uwe na usalama, alafu kaa katika hali ya utulivu. Ukikumbatiwa na yeye umetulia, hakuna mahangaiko katika maisha yako. Amekupakata katika mikono yake, anahakikisha uko salama katika mikono yake. Haleluya. Hebu naomba turudi nyuma kidogo kwenye Luka mlango wa 15, kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 4 na wa 7. Luka Mtakatifu 15 mstari wa 4 mpaka wa 7, nasoma kwa msaada wa Bwana. Ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmoja wapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamfuate yule aliyepotea hata amuone? Naye akiisha kumuona humweka mabegani pake akifurahi.
Na aifikapo nyumbani kwake huwaita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Mstari wa 7, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambaye hawana haja ya kutubu. Huyu ni mwana wa Adamu, ni Yesu Kristo. Anaelezea tena mahali hapa, ambaye ni mchungaji mwema, ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yako. Hakuna mwanadamu anaweza kutoa uhai kwa ajili ya mtu mwingine, lakini Yesu akaja, mwana wa Adamu akaja, anakuja kutafuta kilichopotea ili akuokoe, ili atulinde, ili atupiganie. Haleluya. Naruka kwa sababu ya muda. Mstari wa 7 akasema, nawaambia vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Kumbe basi katikati ya wana kondoo, anasema alikuwa na kondoo 100, akaangalia akakuta wako 99, lakini mbinguni hawana furaha, hawana amani kwa ajili ya yule mmoja tu ambaye amepotea. Kwa hiyo anasema ya kwamba anapompata yule mmoja anarudi kwa Bwana, anasema Yesu, nimerudi kwako, nimerudi kwenye zizi lako. Yule mmoja tu, anasema mbinguni, kwa sababu wana upendo, kwa sababu wana huzuni kwa ajili ya wale wanaopotea, kwa ajili wanaorudi dhambini. Mtu anaporudi kwa Yesu, anasema mbinguni wanashangilia, wanafurahia, wanasema amerudi. Haleluya. Lakini mtu anaporudi nyuma, mtu anaporudi dhambini, mbingu inahuzunika. Hebu mwambie mwenzako usirudi nyuma. Haleluya. Ukirudi nyuma au ukifa kiroho, mbingu zinahuzunika. Kwa sababu Yesu ameshasema mimi ni mchungaji mwema. Kwa hiyo unapotoka kwenye lile zizi, Yesu hana amani kwa sababu ya mmoja tu ametoka kwenye zizi akapotea. Kwa hiyo anakuwa na huzuni, mbingu zinahuzunika. Lakini anapokutafuta ukarudi mikononi mwake, anasema malaika mbinguni wanakaa kabla ya mbinguni, wanashangilia na kusifu kwa sababu ya mwenye mdhambi mmoja ametubu. Ulinzi wa Yesu ni tofauti na wa wanadamu. Ulinzi wa Yesu ni tofauti na wa kidunia. Ukirudi kwenye ile Yohana, tuendelee na kwenye kitabu cha Yohana. Kitabu kile cha Yohana tulikuwa tunasoma mstari mlango ule wa 10, tunaendelea. Hapo nimewapa tu. Anasema kwamba mbinguni wanashangilia. Anasema walio wake anawajua. Haleluya. Anasema walio, mstari ule wa 14, mimi ndimi mchungaji mwema, nao walio wangu nawajua, nao walio wangu wanijua mimi. Ndio maana uko mahali hapa, unamjua Yesu na yeye anakujua. Hataki upotee, hataki ufe kiroho, anataka akushike mkono. Haleluya. Kwa hiyo anasema ninawajua wale wanaonijua mimi. Kwa hiyo kumbe Yesu basi anakujua mchana wa leo. Yesu anatamani usikie sauti yake. Akipita tu Yesu useme baba yangu huyo amepita. Akija mahali hapa useme baba yuko mahali hapa. Amesema naye kwa neno, sema neno ni la kwangu. Baba ninakusikia, unasema nini katika maisha yangu? Anasema kondoo anasikia sauti ya mchungaji. Kumbe Na sisi tunatamani basi tusikie sauti ya wachungaji. Ila mchungaji mwema ni huyu wa juu ambaye aliutoa uhai wake kwa ajili yetu. Haleluya. Haleluya. Kundi lake linasikia sauti yake. Kundi linasikia sauti ya Bwana. Naye kwa sababu anakujua wewe, anajua shida yako, anajua teso lako, anajua hitaji la moyo wako, anajua kondoo wake ana shida gani. Haleluya. Kama unamjua na yeye anakujua, anajua shida yako, anajua hatua zako, anajua unalolitaka kwake, anajua hatua zako, atakutengenezea njia zako. Haleluya. Haleluya. Uko kwenye kundi lake, uko kwenye zizi lake, anajua huyu sasa hivi ana mimba, lazima nimuweke, nimuendeshe taratibu. Huyu ananyonyesha, kondoo huyu ananyonyesha, anajua nitampelekaje. Anajua una ugonjwa gani, atakuponyaje. Ndio maana akasema wanaonijua na mimi nawajua. Anajua mawazo nayo yawaza, anajua shida ulizo nazo, anajua magonjwa ulio nayo, anajua. Mshangilie Yesu anayekujua kuliko unavyojijua. Mchungaji mwema ana mawazo kwa kundi lake, anakufikiri wewe. Haleluya. Anafikiri kondoo wake. Huyo ndio mchungaji mwema. Anakuwazia yaliyo mema. Uko katikati ya zizi lake, anajua una kiu, unatakiwa maji. Una njaa, unatakiwa chakula. Una deni, unatakiwa ulilipe. Una magonjwa, unatakiwa uponywe. Una kilio, anataka kufute machozi. Kwa hiyo mchungaji mwema anafikiri watoto wake, anafikiri kondoo ya wake. Haleluya. Haijalishi hata watu wanakuona tofauti, wewe ni wa tofauti, ya kwamba umefika mahali umefeli, Yesu anasema ya kwamba anakulinda, atakufungulia njia. Yeye ni mchungaji mwema, atakuwezesha. Maana wamesema huwezi kwenda mbele. Yesu anasema kwa sababu mimi namchunga, namshika mkono wangu, atasonga mbele kwa jina la Yesu. Haleluya. Kuna kuona kwamba umeshindwa, hauwezi tena, lakini ukikaa katikati ya zizi, mchungaji huyu mwema, yeye anakupa nguvu ya kusonga mbele, anakupa nguvu ya kusonga hatua nyingine zaidi. Haijalishi wanakuonaje, haijalishi wanakulaumuje, yuko mchungaji mwema. Songa mbele, yeye atakujaza. Songa mbele katika mapito unayoyapitia. Songa mbele katika dhiki ulio nayo. Songa mbele katika majaribu ulio nayo. Nikwambie kitu, Daudi akiwa katikati ya mateso, Daudi akijua kwamba Yesu ni mchungaji mwema, anasema pale chini, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sintaogopa, maana mchungaji mwema yupo. Upitapo kwenye uvuli wa mauti. Uvuli wa mauti kwamba umefika, umeona hapa ni kwisha. Daudi wanamzunguka pande zote. Anasema ameshatanguliza kwamba Bwana ndiye mchungaji wangu mwema. Sasa mateso yamezidi, magonjwa nimeambiwa hayatibiki, uchumi hakuna kusonga mbele, watoto hawaeleweki, ndoa haina amani, watesi na maadui wamekuzingira. Katikati ya Daudi anasema hata kama ninapita kwenye hili bonde la mauti, mimi najua mchungaji wangu yuko mbele yangu, ninajua ulinzi upo, ninajua ya kwamba nitatoka tena. Haleluya, haleluya. Yuko mchungaji mwema, ambaye yuko mbele yake. Yeye atakujaza tu. Haleluya. Anasema pale ya kwamba na kondoo wengine ninao ambao si wa zizi hili. Na anasema na kutakuwako kundi moja na mchungaji mmoja. Haleluya. Haleluya. Anasema na kondoo wengine wa kundi wengine hawapo, lakini na wengine ninao. Anatamani hata yule ambaye anaambiwa kwamba hafai tena, Yesu anasema ya kwamba na hao natamani waje kwenye zizi langu. Usichoke mtu wa Mungu. Yesu anasema anatamani wale ambao hawako kwenye zizi waje kwenye zizi lake. Anatamani kama hujampokea kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yako, hebu leo rudi kwenye zizi. Yuko mchungaji mwema ambaye atakulinda, ambaye atakutoa katika mapito magumu ambayo unayapitia. Haleluya. Yesu anatamani uje kwake. Anatamani uingie kwenye zizi lake. Anao 99 lakini anakutamani wewe mmoja uje kwake. Hataki hata mmoja apotee. Haleluya. Haleluya. Hata kama unapitia magumu kiasi gani, hata kama unaona kwamba hakuna njia, Yesu aliye mchungaji mwema anakutengenezea njia. Anatengeneza njia mbele yako. Anatengeneza njia ambayo utakayoipitia. Anatengeneza njia ya mapito yako. Anatengeneza kukausha bahari ya Shamu iliyoko mbele yako. Haleluya. Hakuna jaribu lisilokuwa na mlango wa kutokea. Haleluya. Kila jaribu lina mlango wa kutokea. Yesu anahakikisha uko salama. Ana uwezo wa kukupigania. Ana uwezo wa kukulinda. Kama pale kwenye Luka anasema kwamba akimpata yule kondoo anamweka begani, alafu anarudi akikimbia, anaita marafiki, anaita majirani, anaita ndugu na jamaa, njoni mnisaidie kufurahi, kondoo huyu mmoja amepatikana. Anafurahi mwenye dhambi mmoja akitubu, ili uingie kwenye zizi tu. Yesu anatamani uingie kwenye zizi lake. Hatafuti wengi, anatafuta mmoja ambaye atakubali kuisikia sauti yake leo. Usikie sauti yake akikwambia mwanangu njoo, na wewe kimbilie kwake. Haleluya. Haleluya tu wa Mungu. Hebu tuangalie tena kwenye kitabu cha Marko Mtakatifu. Ni neno ambalo tumeshalisikia, lakini kwa upande huu tena Roho Mtakatifu anasema nasi. Kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ni ule wa 4. Luka Mtakatifu mlango wa 4, nitasoma mstari wa 35 mpaka 36. Sitaelezea yote ili kwamba wewe uelewe kinachoendelea. Marko Mtakatifu 4, nitaanza mstari wa 35 mpaka 39. Nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Siku ile kulipokuwa jioni, akawaambia, na tuvuke mpaka ng'ambo. Wakauacha mkutano, wakamchukua vile vile alivyo katika chombo, na vyombo vingine vilikuwako pamoja naye. Ikatokea dhoruba kuu ya upepo, mawimbi yakapiga chombo hata kikaanza kujaa maji. Naye mwenyewe alikuwapo katika shetri, amelala juu ya mto. Wakamwamsha, wakamwambia, Mwalimu, si kitu kwako kuwa tunaangamia? Yaani wanamuuliza mchungaji mwema. Naye mwenyewe samani, tunaangamia. Akaamka, akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza, utulie. Upepo ukakoma, kukawa shwari kuu. Sema mchungaji mwema. Wametoka safarini kwenye mikutano, wanamwambia mwalimu, na tuvuke.
Kwa sababu wanamwamini ni mchungaji mwema, wale ni kondoo zake. Wamepata dhoruba, wamepata mateso, upepo umevuma kiasi ambacho wanakata tamaa. Yeye ametulia, mchungaji mwema anatulia, maana anajua, nimesema kwamba anakufikiria, anakuwazia mema. Yuko katikati ya wale wanafunzi, yuko kwenye chombo, upepo umetokea, dhoruba na mawimbi imepiga chombo mpaka kinajaa maji, naye yuko tu anasikiliza kondoo watasema nini, kondoo watamwambia nini. Wale wanafunzi wake au wafuasi wake wakamwambia, mwalimu, umelala, hauoni si tunaangamia? Yesu akasema, mimi ni mchungaji mwema, siwezi kuwacha mkaangamia. Unaambiwa kwamba Yesu akakemea ule upepo, shwari kuu ikatokea. Haleluya! Yesu yuko mahali hapa sasa hivi. Una upepo unaokupiga wa namna gani? Dhoruba ikoje kwenye maisha yako? Mawimbi yanakupigaje? Hebu inua sauti yako umwambie Yesu, mwalimu, mchungaji mwema, unayenichunga, unayenilinda, unayenilisha, iko wimbi linanipiga mahali hapa, iko dhoruba inayonitikisa. Wewe Yesu umetulia kimya. Haleluya! Paza sauti yako kwa Bwana. Yuko mchungaji mwema. Akainuka akawaonyesha kwamba mko na mimi niliye mchungaji mwema, siwezi nikaacha hata kondoo mmoja akaingia kwenye maji akafa. Akawaambia niko hapa kwa sababu mmeniita, na mimi natuliza hiyo dhoruba. Koma kwa jina la Yesu. Ugonjwa unakoma, matatizo yanakoma, anatuliza shida ulio nayo. Hataki kondoo wake ateseke, hataki hata mmoja apotee. Ndio maana akisikia kwamba fulani yuko pale Maimoria amepotea, anawaacha nyie wote hapa, anakimbia Yesu kwenda kumtafuta kondoo. Ndivyo anavyokutafuta mchana wa leo, ndivyo anavyoutafuta moyo wako leo. Atulize dhoruba yako, atulize mawimbi yako, atulize upepo, kukawe shwari kuu. Mwambie mwalimu mwema uko hapa, mchungaji mwema uko mahali hapa. Mbona ndoa yangu ina upepo na mawimbi? Mbona watoto wangu dhoruba imewafikia? Mbona wanapeperushwa? Mbona biashara yangu upepo na dhoruba zimefikia hapo? Mwambie Yesu yuko mahali hapa, anakufikiria wewe. Utamke umwambie dhoruba, mawimbi yamezidi kwangu. Anainuka anasema, biashara inuka tena, tulia kwa jina la Yesu. Kazi inuka tena, magonjwa toweka, amani ingia kwenye ndoa, ndoa ikawe shwari kuu, biashara iwe shwari kuu, uchumi uwe shwari kuu, watoto wawe shwari kuu. Yesu akatuliza dhoruba, wakanyamaza kimya, dhoruba ikatulia. Dhoruba itulie kwako, dhoruba itulie kwako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Yesu akatuliza upepo, Yesu akatuliza dhoruba, akatuliza mawimbi, kukawa shwari kuu. Hebu mchana wa leo, haijalishi una teso la namna gani, haijalishi unapigwa na upepo kiasi gani, mpe Yesu moyo wako, elekeza maombi yako kwa Yesu aliye mchungaji mwema. Atatuliza hilo teso lilo nalo, atatuliza hiyo dhoruba ulio nayo, kutakuwa shwari kuu na mbinguni watashangilia. Bwana ataenda kukushindia. Haleluya. Basi naomba tumalizie na kitabu cha Nabii Isaya. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 40 mstari wa 11. Kitabu cha Nabii Isaya mlango wa 40 mstari wa 11, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Atalilisha kundi lake kama mchungaji. Atawakusanya wanakondoo mikononi mwake na kuwachukua kifuani mwake. Nao wanyonyeshao atawaongoza pole pole. Haleluya. Anasema yeye Mungu atalilisha kundi lake kama mchungaji. Kama wachungaji wa dunia wanavyolisha kondoo zao. Wanajua asubuhi na mapema kabla ya jua wanatakiwa waende malishoni, wapate chakula na maji kabla jua. Yesu yeye anatuambia leo, yeye kama mchungaji mwema ambaye ameutoa uhai wake kwa ajili yetu, anasema nitawakusanya wanakondoo mikononi mwake. Atatukusanya sisi mikononi mwake. Atatuweka katika mikono yake ili ahakikishe wewe uko salama. Ahakikishe hakuna adui anayekupiga. Anakukusanya katika mikono yake. Ndio maana Isaya anasema kwamba amekuchora katika kitanga cha mikono yake. Utasemaje mkono unaenea dunia nzima? Wale waliomkimbilia, walioko kwenye zizi lake, ambaye hataki hata mmoja apotee, anawasema anawakusanya kwenye mkono wake wote. Haijalishi we ni mnene kiasi gani, haijalishi ni mrefu, haijalishi ni maskini au tajiri, wote walioko kwenye zizi amesema anawakusanya awaweke kwenye mikono yake, ili adui asiweze kuwararua, simba asiweze kuwararua, chui asiweze kuwararua, nyoka asiweze kuwagonga. Anawakusanya kwenye mikono yake iliyo salama. Damasi amesema hata mimi kumbe ananiweza, ngoja niende. Haleluya. Anamweka hapa na nyumba yake yote. Mkono wa Yesu hauchoki, sio mfupi. Lengo lake ni awalinde wote. Haleluya. Haleluya. Yeye anataka kumchukua mwanakondoo mmoja ambaye anataka kurudi kwake, ambaye anataka amweke kwenye mikono, amlinde, amweke karibu na moyo wake. Haleluya. Akasema na kuwachukua kifuani mwake, awakamate. Anawaweka kwenye mikono, alafu anaweka hapa kifuani. Akikukumbatia hapa kifuani, hakuna awezaye kukutoa, hakuna awezaye kukuumiza, hakuna uchawi wala uganga utakugusa, hakuna bomu litakugusa. Uko katika mikono salama ya mchungaji mwema. Jamani, hebu mshangilie huyu Yesu kwa ukweli. Haleluya. Anasema atakuweka kwenye kifua chake, yani karibu na moyo wake. Moyo si uko hapa, anakuweka hapa, moyo wake unadunda, anakusikia unavyohema, amekukumbatia hapa. Unapumua kwa shida, anajua. Umeshindwa kutembea, anajua. Una njaa, anajua. Una kiu, anajua. Magonjwa anakusonga, anajua. Maana amekuweka kwenye kifua chake. Huyu ndio mchungaji mwema. Huyu ndio mchungaji mwema asiyokuwa wa mshahara. Maana amesema wa mshahara akitokea simba anakimbia na waacha kondoo anararuliwa wote. Lakini yeye anasema yuko wakati wote kukuangalia unavyolala, unavyoamka, unavyotembea, unavyowaza, ulivyo na shida, ulivyo na dhoruba, ulivyo na dhiki, yeye anajua yote. Anakufikiri wewe kwa sababu umeingia kwenye zizi, lazima akufikirie una shida gani. Niwe mwambie Baba, niko ndani ya zizi, nina teso hili na hili. Maana hapa kila mtu ana teso lake. Haleluya. Wewe tu mwambie Baba, dhoruba, mawimbi, upepo unataka kutuzamisha. Yeye atainuka atawaambia, tulia magonjwa, tulia umaskini, tulia madeni, tulia, tulia, tulia kwa jina la Yesu. Haleluya. Yeye ana nguvu zote. Yeye ana uweza wote.
Akasema nao wanyonyeshao atawaongoza polepole. Wanyonyeshao ni wapi? Wale ambao wamekuwa hawawezi kukimbia kimbia haraka, hawana haraka. Kimetokea kitu mpaka ukusanye mtoto, uvalishe pampasi, sijui uweke mgongoni, ufanye nini. Anasema hata kama hao wako katikati ya kundi, mimi naenda nao polepole nyuma yao, ninawashika mkono. Wale wanaosuasua, wale ambao hawajachacharika, mimi bado nawapeleka polepole tu. Mimi ni mchungaji mwema, sina shida. Mimi sio mchungaji wa mshahara useme kwamba mshahara unachelewa. Hapana, mimi hata wale ambao bado hajaelewa, hajajijua neno, hajaniamini sana, yuko ndani ya zizi, yeye ndiye anawaita wanyonyeshao, anawaambia twendeni polepole, shika mtoto wako twende, twende polepole, mimi nawachukua, mimi naenda nao. Amesema ya kwamba atawaongoza. Kila mtu na hali yake binafsi, kila mtu kwa hali yake aliyemwamini Yesu. Anasema ninaenda nao polepole, ninawaongoza polepole, sitawachapa, ninaenda nao polepole. Namwambia kazana, kazana utashinda, kazana utafika, kazana utapona, kazana utapokea, kazana mpaka kule mbinguni nikakufute machozi. Yesu wetu ni mwema sana. Yesu ni mwema. Anawajua wanaomkimbilia. Wote tuko hapa. Ukiwa kwenye zizi, uwe unanyonyesha, uwe una mimba, uwe unajiwezi, anasema nitawaongoza pole pole. Tena akasema katika hali binafsi ya kila mtu anaijua. Anajua huyu anajua kuruka, anajua huyu anatembea polepole, anajua huyu anajua kukimbia. Anasema nitawaongoza wote, hakuna atakayepotea. Haleluya. Hujui kuimba, ukiambiwa imba huwezi, ukiambiwa soma neno, lakini unampenda Yesu huwezi kusoma neno. Hao ndio wale wanyonyeshao. Ninampenda Yesu kweli, lakini ukiambiwa imba huwezi, soma neno huwezi, njoo maombi hauji, lakini unampenda Yesu. Kwa sababu tumekutanika hapa leo wote, wale wanyonyeshao ambao hawana haraka ya kukimbizwa, wanasema ni mpaka mtoto anyonye ashibe. Anasema hata hao, kwa sababu mimi ni mchungaji mwema ambao sio wa mshahara, na nimeutoa uhai wangu pale msalabani, damu yangu ikamwagika ili niwatafute, nitawaongoza pole pole. Alafu ukisoma maandiko kwenye Biblia anasema kwamba ukifika pale kwake mbinguni, pamoja na ameshajishughulisha na maisha yako, amesha kuchunga, amesha kuweka kwenye zizi, amekunywesha maziwa, umeshiba, umevumilia ya dunia hii. Wamekwambia acha kwenda kanisani, hujaacha. Wamekufukuza nyumbani kwako, wamekwambia umeacha dini ya baba yako na mama yako. Wewe ukasema kwa mbinguni hakuna dini, kilichoko mbinguni ni watakatifu tu, hakuna baba wala mama mbinguni, mbinguni ni kwa watakatifu tu. Watakusukuma kwenye hii dunia ukivumilia kukaa kwenye zizi. Maana amesema shetani anakuja ili aibe, aharibu, achinje kila kitu. Yeye hana jema shetani. Lakini Yesu mchungaji mwema amesema nitapambana na maisha yako. Alafu mwanangu, kwa sababu unavumilia ya dunia hii, ukifika tena pale mbinguni, mimi ninakukumbatia na kufuta machozi na kuambia mwanangu uliyeshinda, kaa pamoja na mimi. Mbingu ni ya watakatifu. Mbinguni hakuna kinyonge. Mbinguni hatuendi kuulizwa dini yako ilikuwa ni nani. Dini Yesu amesema mimi ndimi mlango wa mbinguni. Hebu Mungu akupitishe kwenye huo mlango, ujue Yesu ndiye mlango katika maisha yako. Jua Yesu ndiye yote katika yote.
Haleluya. Haleluya. Mbingu ni ya watakatifu, sio ya wanadini. Ni ya watakatifu. Na ukitaka kuingia mbinguni, amesema lango ndiyo mimi. Mwamini Yesu aliye mlango wa mbinguni, ambaye ni mchungaji mwema, atakaye kulinda hapa duniani na atakuwapokea kule mbinguni. Maana hapa duniani sio kwetu. Kwetu ni kwa Baba yetu ambaye ni mchungaji mwema. Haleluya. Mungu anajua wanaomkimbilia. Mungu anajua wanaomuita. Amesema mchungaji mwema anafikiri kondoo zake. Leo amini ya kwamba Yesu yuko mahali hapa, anakulinda, anakupigania. Tunalindwa na nguvu za Mungu. Sisi ni wale Yesu anayetupigania. Sisi ni wale tunaopiganiwa na Mungu. Mtumaini naye atafanya. Lolote lililo gumu katika maisha yako, mwambie Yesu, tuliza dhoruba, tuliza upepo, tuliza mawimbi. Mwanao ninaangamia, kondoo wako ninaenda kuliwa na simba. Tuliza hao simba, tuliza hao chui, tuliza maadui na watesi, maana yeye ndiye. Tufunge macho. Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo, mfalme mwema, wewe ambaye ni mchungaji mwema katika maisha yetu, nasi mchana wa leo Roho Mtakatifu umetukumbusha ya kwamba Bwana ndiye mchungaji wetu, hatutapungukiwa na kitu chochote. Hata tupitapo katika bonde la mauti hatutaogopa. Bonde la mauti ni haya magonjwa, mateso, taabu na dhiki zinazotusonga. Baba, bado tunakutumaini wewe. Bado tunakutumaini wewe, uwe mchungaji wetu mwema. Na kusihi mchana wa leo Baba, hata mmoja aliyesikia neno lako asitoke kwenye zizi lako. Kumbe mbingu inahuzunika tunapokuacha. Tunakwenda kwa waganga, tunaenda kuabudu mizimu, tunafanya matambiko, kumbe mbingu zinahuzunika. Leo ninatubu kwa ajili ya kila mmoja ambaye ametoka kwenye zizi lako. Ninaomba toba, ninaomba rehema, ninaomba msamaha. Tusamehe Yesu. Yamkini tulikata tamaa, tukatoka katika mikono yako. Na kumbe Baba umesema ya kwamba umetuweka katika mikono yako, alafu katukumbatia katika kifua chako. Sisi tukaponyoka wenyewe, tukakimbia nje ya zizi. Baba turehemu, turehemu Baba, ili mbingu zikaachilie neema ya kwenda kurudishwa katika kundi moja. Maana umesema hata mbinguni wanashangilia mmoja anapotubu na kurudi kwako. Mbingu hasifurahii kwa anayetoka kwenye zizi. Tunahuzunisha mbingu. Leo Bwana, naomba rehema, naomba msamaha. Damu yako ya Pasaka uliyoitoa pale Kalvari, maana mchungaji mwema ulitoa uhai wako ukamwaga damu yako kwa ajili ya kututafuta, ambao shetani alikuwa ameshatuiba tayari na alikuwa atuue, alikuwa atuangamize kabisa, lakini Yesu kasema hapana, mimi nautoa uhai wangu kwa ajili ya hawa. Naomba leo Yesu ukapate kuturudisha katika mikono yako iliyo salama, katika jina la Yesu Kristo. Tujalie Yesu, tuendelee kukutumaini wewe, tuendelee kukukimbilia wewe, tuendelee kukuamini ya kwamba wewe ni mchungaji mwema, tena sio mchungaji wa mshahara kama wa ulimwengu huu, sio mlinzi kama walinzi wa dunia hii. Wewe ni mlinzi ambaye una upendo, ambaye unachoka tunapokuacha, unahuzunika. Maana unapotaka kutunywesha maji tunaponyoka katika mikono yako. Yesu, ninaomba leo tumerudi kwako upya, tumerudi katika zizi. Yuko mmoja mahali hapa anasema ya kwamba narudi kwenye zizi la baba yangu aliye mchungaji mwema. Naomba tukubali, mkubali Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na kuanzia leo tujue ya kwamba tunalindwa kwa nguvu zako tu na hakuna mwingine. Ninakushukuru kwa ujumbe huu ambao umeuleta kwetu, Roho Mtakatifu.
Nami najiunganisha na kundi hili, najiungamanisha na kundi hili ambalo limesema kwamba kuanzia leo tunarudi zizini, tunarudi Baba, tunarudi, maana umetuahidi turudi. Kwenye kitabu cha Yoeli ukasema rudi, nirudieni mimi, asema Bwana. Tumekurudia Yesu, utukubali, utukubali na kutuweka katika mikono yako iliyo salama, katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako na mjoli wako narudisha sifa kwako, utukufu ni wako, heshima ni zako, ibada zote ni zako, kwa maana umenitumia kama ulivyopenda. Katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Haleluya. Tunapigana na Bwana. Amin. Mwambie mwenzako, ni wale tunaopiganiwa na Bwana. Sisi ni wale tunaotetewa na Bwana. Amina. Basi mtu wa Mungu, nipende kukaribisha kwenye kipindi cha kumshuhudia Mungu. Yako mengi Mungu aliyotenda katika maisha yako. Hivyo leo basi nipende kukaribisha tuje tumshuhudie ni nini alichokitenda. Karibuni sana. Karibu tena na mwingine. Haleluya. Ongeza tena makofi. Amina. Amina. Hapa Mungu anatenda zaidi na zaidi. Amina. Basi nipende kukaribisha mama. Karibu, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Martha Peter Masao, nimetokea Boma.
Amina sana. Amina. Karibu sana.
Mimi na kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayotenda katika madhabahu hii ya Mlima Moria.
Amina.
Kwa leo nina shuhuda mbili ambazo nitazishuhudia mahali hapa.
Karibu sana.
Ushuhuda wa kwanza ilikuwa mwezi wa 8, nilitoka hapa kanisani kufika nyumbani ghafla nikaanza kuumwa. Nilipoanza kuumwa, miguu ilivimba, mgongo unaniuma, hata kukaa nikawa nakaa kwa shida.
Amina.
Lakini nilivyopiga simu kwa watoto wakaniambia, mama, inabidi uje hospitali tuangalie zaidi.
Amina.
Nikampigia mtumishi nikamueleza. Nikamwambia mtumishi, nina tatizo hili na hili. Akaniambia sawa mama, tuko pamoja, nenda.
Amen.
Nilipoenda hospitali nikawa nimehudhuria matibabu kama kawaida. Lakini nilivyofanyiwa x-ray walisema ninatakiwa nifanyiwe operation ya goti.
Amen.
Baada ya kufanyiwa operation ya goti wakasema kwamba kama uti wa mgongo utakuwa bado haujanyooka vizuri, maana alisema umepinda. Wakasema pia nitafanyiwa operation ya uti wa mgongo. Kila taarifa nilikuwa napewa na madaktari, nilikuwa napiga simu namueleza mtumishi.
Amina.
Mtumishi akaniambia tuko pamoja, usiogope.
Amen.
Na kwa kweli mimi nilivaa roho ya ushujaa, nikasema ya kwamba kwa kuwa mimi ni mtumishi wa madhabahu ya Mlima Moria, Mungu hataniacha.
Amina. Ongeza makofi tena na vigelegele. Amina, amina. Karibu.
Baada ya ile x-ray nikaambiwa, mama, inabidi ufanyiwe operation. Lakini tumeona kwamba ukatumia hizi dawa tena kwa mwezi mmoja, alafu tutaangalia tena.
Amen.
Wakaniandikia dawa za mwezi mmoja. Nikatumia nikamaliza, nikarudi. X-ray ya pili ikaonyesha majibu yale yale ya kwanza.
Amina.
Wakaanza, yule dokta akasema hapa itabidi ufanyiwe operation. Lakini ngoja niende kwa mkubwa wangu nikamuonyeshe.
Amina.
Alivyotoka kwenye kile chumba, nilimpigia mama mtumishi.
Amen.
Nikamwambia mama mtumishi, naomba ingia kwenye maombi. X-ray hapa imeonyesha daktari anaanza kuhangaika, mara anasema ni nini hiki, mara hivi, naomba niombee.
Amina.
Mama mtumishi akaniambia usiogope, Mungu anaweza.
Amen. Amina, amina.
Baada ya madaktari watatu kwenda kuangalia ile x-ray, wakashauriana tena wanipe mwezi mmoja.
Amina.
Nikamshukuru Mwenyezi Mungu, nikajua ni malaika wa Mlima Moria anafanya kazi.
Amen. Amina, amina, amina.
Kwa sababu wale ambao tulikuwa tumeambiwa tutafanyiwa operation pamoja, wao walifanyiwa.
Amina.
Lakini mimi Yesu wa madhabahu ya Mlima Moria amepiga teke ile operation mpaka sasa mnavyoniona sijafanyiwa operation.
Woo! Amina. Amina mama.
Nilipopewa sasa dawa tena za mwezi mzima, nikasema hapa ni nafasi ya kwenda kupata nguvu katika madhabahu ya Mlima Moria.
Amina.
Nikawaambia watoto mimi nataka kwenda Moshi.
Amina.
Wakasema mama hujapona. Nikamwambia nitaenda hivyo hivyo. Nilikuwa mkali paka wakanikatia tiketi nikaja Moshi.
Amina.
Nilivyokuja Moshi, kama mnavyojua, mlioniona ile Jumapili, kwanza nilikuja kabla ya wakati ule Jumapili ambayo ni ya vurugu, hatukuweza kuja madhabahuni. Nilikuwa naumwa, nikikaa kidogo mgongo unauma, nikitembea magoti yanauma. Lakini mtu wa Mungu huwezi amini, Jumapili nilikanyaga mahali hapa Jumapili iliyopita. Mpaka sasa hivi hakuna cha kusema nikae kidogo ninyooshe mgongo, hakuna cha kusema nikitembea magoti yanauma, hakuna maumivu yoyote.
Amen. Hallelujah. Amina, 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 amina.
Kweli na kila sababu ya kuishukuru hii madhabahu ya Mlima Moria.
Amina.
Mungu amlinde na kumtunza mtumishi Gideoni anavyopambana na watu wa mahali hapa. Kwa kweli tumepata chombo ambacho hakuna mganga atakayeweza kufanya kazi anayofanya mtumishi Gideoni.
Amen. Amina.
Hakuna mizimu itakayoweza.
Amina, amina, amina.
Tunacho chombo ambacho kinapigana na mizimu.
Amen.
Mbingu inamjua.
Amina.
Kwa hiyo tusiogope watu wa Mungu.
Amina. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina mama.
Na ushuhuda wa pili ni huu.
Amen.
Jumapili nilivyopanga safari ya kuja katika madhabahu hii, shetani aligundua. Nilianza kukohoa mfululizo mpaka nikaishiwa nguvu. Nikajua hii ni vita. Nikapiga simu kwa mtumishi. Nikamwambia mtumishi, nilikuwa nimepanga kuja madhabahuni naumwa, lakini nimeanza kukohoa mpaka naishiwa nguvu. Mtumishi akaniambia, sasa mama tufanyeje? Nikamwambia mtumishi, mimi nataka nipate nguvu nije madhabahuni.
Amen.
Akaniambia usiogope, utakuja.
Amina, amina.
Na ni baada ya dakika nilipata nguvu, hamna tena kukohoa, nikaja kanisani.
Ongeza makofi na vigelegele tena.
Wakati wa kutoa ile sadaka, mtumishi akaniombea hapo. Akasema naondoa hicho kitu kilichopo kifuani, nenda katapike.
Amina. Amina.
Mtu wa Mungu waliokuwepo waliniona na nilienda kutapika.
Amina.
Baada ya kutapika nikaja nikaombewa mara ya pili.
Amina.
Kwa kweli nataka niwaambie, niliondoka hapa nikachukua mafuta.
Amen. Amina.
Nikasema haya mafuta ndio yatakuwa zaidi ya kunisaidia nyumbani, maana ninajua mafuta ukata nira.
Amen. Amina, amina.
Nilivyofika nyumbani, kikohozi kinataka kuanza, nikachukua mafuta nikanywa.
Amina.
Huwezi amini, mpaka leo sijakohoa.
Amen. Amina, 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 amina.
Yaani mimi ni mzima. Na mtoto wangu nyumbani alikuwa ameshakuwa na hofu, akaniambia mama, kapime hiki kifua ni TB.
Amina.
Na mimi nikasema ili kumridhisha yule mtoto niende Mawenzi, nikaenda nikapima. Nilimletea majibu, hakuna TB wala nini.
Amen.
Lakini kupitia yale mafuta mpaka leo ni mzima.
Woo!
Nina kila sababu ya kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Amina, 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 amina. Amina, asante mama. Kuna aliyefika kwa mara ya kwanza, mara ya pili kupitia changamoto uliopitia. Unamwambia nini siku ya leo?
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu ulioko mahali hapa, Umekuja labda miezi mitatu minne, hata mwaka hujapona, lakini jua Mungu huwa ana majira na nyakati.
Amen.
Wakati wa Bwana ukifika utapona.
Amina.
Mimi nilikuwa na mateso mengi, nilianza tangu ni Soweto, lakini sikupokea uponyaji kule Soweto mkubwa kama huu niliopokea mahali hapa.
Amen. Amina, asante mama.
Watoto wangu walikuwa ni walevi, hawafai.
Amen. Amina.
Lakini nilivyoendelea kuchuchumilia, majirani wananicheka, wanasema mtumishi gani watoto wanakuwa walevi.
Amen. Amina.
Lakini mimi niling'ang'ana na hii madhabahu. Sasa hivi watoto wangu sio walevi, wanafanya kazi na Mungu wa madhabahu hii amewaponya.
Amen. Amina, amina, amina. Amina, asante sana mama. Mungu akubariki sana. Ulinzi wa damu ya Yesu juu yako. Amina. Ongeza tena makofi na vigele. Amina. Umetokea wapi? Nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Esther, natokea Kiboriloni.
Amina.
Namshukuru Mungu kwa kupitia madhabahu hii nimepona mambo mengi sana.
Amen.
Jamani, haya madhabahu yanatenda sana. Yaani msije mkakata tamaa kuhusu haya madhabahu.
Amina, amina.
Mimi napita mapito magumu sana, lakini kwa kupitia madhabahu haya mimi ningekuwa sipo, lakini kwa sasa hivi mimi nipo.
Amen. Amina, amina.
Namshukuru Mungu sana.
Amina.
Wiki iliyopita nilitokewa na kitu cha ajabu sana, lakini kwa kupitia mafuta na chumvi niliponywa kitu kikubwa sana.
Ndio. Amen.
Yaani hata kwa kueleza nashindwa kusema kitu chochote.
Sema tu kidogo mama.
Mafuta haya mafuta ya hapa yani yanatenda mno. Mimi hapa nilipo nilikuwa naumwa, sikujua kinachoniuma nini.
Amina. Amina. Amina.
Kwenye sehemu ya haja kubwa ilitokea kitu kimepata kitu kama kidole hivi, kimetokea kwenye sehemu za siri, kwenye haja kubwa. Nilitumia mafuta nikanywa na chumvi, lakini nilimshukuru Mungu baada ya muda, lakini niliogopa sana, nikaenda zahanati, nikaenda nikawaelezea. Nilivyowaelezea wakaniambia natakiwa uende ukafanywe na operation, inawezekana hiki hatujaelewa ni gani.
Amina.
Mimi nikamwambia yule dada, mimi siendi hospitali, siendi kokote. Ina maana mimi hapa nilipo tu ninamtumainia Mungu nitapona.
Amen.
Wakaniambia kama imani yako ni kubwa namna hiyo, amini utapona.
Amina. Amina.
Kweli nilipewa dawa pale nikameza. Asubuhi nimeamka tu kile kitu kilipasuka. Kilipopasuka nashangaa nilimwaga damu sana, hata hofu ikaingia. Ilivyoingia ile hofu nikasema najua Mungu utaniacha, utanitetea mpaka mwisho.
Amina.
Kwa sababu nilishawahi kutokea tatizo lingine lilitokea kwenye sehemu sehemu nyingine tena.
Amina.
Nilipasuka lakini sikuona shida kama ile ya hii ya juzi ilivyotokea.
Amen.
Lakini namshukuru Mungu, kulipasuka, damu zilimwagika sana, nikaa natumia zile dawa nilizopewa.
Amina.
Namshukuru Mungu sasa hivi ni mzima,
Amen. Hallelujah.
nimepona kabisa. Namshukuru Mungu kwa kutumia mafuta na chumvi ya hapa nimepona kabisa. Na sadaka ya shukrani naomba mnisindikize.
Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anaposhuhudia mahali hapa, sijui unajisikiaje. Haleluya. Lakini ukitafakari madhabahu ya Mlima Moria inavyotenda, utamshangaa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Haikuwa kitu. Amina. Angekuwa na imani iko chini, angeenda kufanyiwa operation, lakini kwa sababu aliamini madhabahu hii na alitumia mafuta na chumvi ya mahali hapa ya upako, Mungu ameenda kufuta yale magonjwa. Sasa hivi ni mzima wa afya na anamtukuza Mungu na anamrudishia Mungu sifa na utukufu. Hebu mama mshangilie Mungu, punga mkono namna hii. Shangilie Mungu aliyekupa uzima majira haya, wewe ni mzima wa afya. Amina.
Amina.
Amina. Basi mama, usikate tamaa, imani yako hiyo hiyo tembea nayo, Mungu atakuponya zaidi na zaidi. Amina. Karibu dada, tuambie majina yako, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Zawadi, nimetokea magereza.
Amina, karibu.
Ni Mungu amenitendea mengi sana, ila leo nataka kushuhudia kwa ajili ya kazi yangu.
Karibu sana.
Namshukuru Mungu sana, amenipa kibali kazini kwangu.
Amina.
Nilikuwa nadharaulika sana, yani nilishaandika barua mara mbili ya kuacha kazi kwa ajili ya kudharaulika.
Yeah.
Yani unafanya kazi lakini unaonekana kama hufanyi kazi.
Amina. Amina.
Ila kila nikitaka kupeleka ile barua ya kuacha kazi roho inasita.
Amina.
Nikawa kila nikifanya chochote kile, yani naonekana tu nimefanya vibaya, na unajituma kweli kweli. Mnajua private sectors jinsi zilivyo.
Amina.
Ila mwezi wa 10 tarehe 27 nikaitwa ofisini, nikawa nimepewa barua. Nikasema ni barua nini, kwani nimefanya nini tena?
Amina.
Kuifungua ile barua nimekuta kwamba naombwa niwe kiongozi, yani academic. Nikashangaa sana, maana nilikuwa nadharaulika sana.
Oh. Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Amina, amina, amina.
Nikashangaa sana, maana nilikuwa nadharaulika sana, nikasema hii inawezekanaje? Nilivyoshika ile barua nilitetemeka, machozi yakamwagika. Nikasema nisijibu. Sikuijibu ile barua kabisa. Nikawa bado nimekaa nayo tu, bado nashangaa tangu mwezi wa 10. Juzi nikasema ili ni la kwangu, najua Mungu ndo ameniwezesha na ni madhabahu ya Mlima Moria imenifanya yote haya yakawezekana.
Amen. Amina, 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 amina.
Alhamisi nikaandika barua, nikaijibu, nikasema nimekubali. Huwezi amini, kila mtu alifurahi, mpaka mkurugenzi ananiambia ni nashukuru sana, Mungu akubariki sana na ninakuombea. Yaani akaniambia mambo mengi, kitu ambacho mimi nilikuwa nikikutana na mkurugenzi namkimbia, na alikuwa anajua. Yaani nikikutana naye namkimbia.
Amina, amina.
Lakini nikashangaa amenipa kibali hata kwake. Yaani namshukuru Mungu sana kwa ajili ya kazi yangu.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele.
Bado nawaza nimtolee nini Mungu nikikamilisha sadaka yangu, maana ni jambo mimi mnaweza mkaliona ni dogo sana, ni cheo kidogo sana, lakini kwangu mimi kwa jinsi nilivyokuwa nadharaulika, yani ni sijui nisemeje, ila namshukuru Mungu sana. Bado naandaa sadaka yangu, ikikamilika nitaitoa.
Amina, asante sana dada. Asante sana dada. Umeshuhudia kwa furaha, ulikuwa unadharaulika, lakini Mungu anatafuta kile kinyonge kinachodharaulika na kinachoonekana hakifai ili akiinue sifa na utukufu zimrudie. Amina.
Amina.
Wewe kilikuwa ni kinyonge, Mungu Amina.
Amina.
Siku ya leo kuna ambaye anapita changamoto kama ya kwako, unamwambiaje?
Usikate tamaa. Wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Mimi nimeanza kazi tangu 2021 na nilikuwa napitia shida sana, ila huwezi amini hii juzi nakuja kupandishwa cheo. Yani ni vitu yani ukikaa ukiwa binadamu hawezi kufanya hivyo, ila ni Mungu peke yake.
Amina, amina, amina. Asante sana dada. Mungu akubariki sana. Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hizo ndo shuhuda za Mlima Moria ambazo Mungu anatenda kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Amina.